Huyu sanamu huyu hajawahi kuruhusu mtakatifu akapata dhahabu wala fedha wala shaba wala chuma. Alikuwa anaishia nini? Udongo. Waliochimba madini watakubaliana na mimi, hasa kama ni mtakatifu. Yaani hakuruhusu upate dhahabu wala fedha wala shaba wala chuma au madini mengine. Anataka wewe urundike tu nini? Udongo. Ndio nakueleza sasa, kwa sababu anajua wewe unataka kubomoa nini? Simba, dubu, chui na nani na mnyama sele. Sasa kitu nachotaka leo upate raha nafsini ni kwamba jana, sema jana, ila huwa haturudi nyuma. Yule beberu aliyekuwa na pembe ngapi? Nne. Msaidie moja kwa Isaya. Utaenda usome vizuri. Moja kwa kuhurumia tu. Daniel ngapi? Tumesoma 8:3 mpaka 13. Utamkuta beberu alikuwa na pembe nne, ndiye aliyekuwa anasaidiana na hawa. Yaani hapa hapo tunaweza ukafanya hivi. Sawa? Ukaandika nini? Beberu mwenye pembe ngapi? Mwenye pembe nne. Ndiye alikuwa na wakontrol wote hao. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha mtakatifu unaishia kupata nini? Udongo. Wewe waulize tu wachimba madini wote ambao ni watakatifu, lakini wale ambao hawadili na makafara, utakuta wamerundika tu udongo, ila sasa hivi nawatangazia hawatarundika udongo tu, watapata sasa madini kwa damu ya kuwa. Na bila kufika pale tulipofika jana, huyu ulikuwa huwezi kumgusa, kwa sababu alikuwa bado anapata uhai kwenye nini? Damu ya nani? Mwenye pembe ngapi? Yaani alikuwa bado anapata uzima. Si ndio neno linasema katika Yohana 6 kuanzia 32, alikuwa bado anapata uzima kwa sababu hapa kuna mwanakondoo, si ndio? Si alikuwepo? Mwanakondoo alikuwepo. Na hapa pia alikuwepo, na hapa pia alikuwepo, na hapa pia alikuwepo. Sasa inaonyesha huyu beberu aliwasumbua kwa vizazi vyote, ila neno linasema atakayevumilia ndiye, na wewe ni mmoja wao. Umetokea. Kwa hiyo nataka sasa mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu ndugu zangu wanaochimba madini hawataambulia tena nini? Udongo, bali watapata wanachotafuta hapo wanapochimba. Paza sauti kubwa, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili haya yote ambayo unatutendea. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, nasikia furaha, nasikia kukubariki, nasikia kuinua. Umeonekana kwa jinsi ya kutisha kabisa. Oh, umemwondoa huyu beberu aliyekuwa anasababisha wachimba madini waishie udongo, lakini sasa hivi hawataishia udongo, bali watapata dhahabu, watapata fedha, watapata shaba, watapata chuma, watapata tanzanite, watapata green garnet. Asante kwa kuwa kila kitu wanapata. Baba, nakuinua, napiga makofi ya shangwe kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako imekuwa kubwa. Sasa umeelewa kwa nini hata zile hazina ziliachwa na Wajerumani ulikuwa huwezi kupata? Zilikuwa zinalindwa na nani? Anayetoka wapi? Magharibi. Sina wao wanatoka magharibi. Ulikuwa huwezi kupata mpaka tufika hapa. Tena ile dini wanasema mwanakondoo ameshinda ilianzishwa na wanafunzi watano kutoka Ujerumani. Ile dini, si unajua? Inayosema mwanakondoo. Wanafunzi wa sekondari walikuwa hawa ndio walianzisha hiyo dini. Wanatoka Ujerumani, walikuwa sekondari.
Mpaka beberu aondoke. Na beberu alikuwa hawezi kuondoka mpaka hizi nguzo kwanza zifanyike, ziondoke. Simba ndugu chui na jamani, tumetoka mbali. Bila Mungu hapa ilikuwa haiwezekani. Namtukuza Mungu. Tushukuru tena Baba kwa neema yako, tunakubariki, tunakuinua, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mungu unayestahili kuabudiwa, tunakupenda kwa mambo makubwa mazuri ambayo unatutendea. Baba, tunasikia furaha kwa raha nafsini ambayo umetupa, tunakushangilia maana ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hiyo. Hapa ngoja nikupe jambo lingine la tatu linalosababisha upate raha nafsini mwako. Ni mahali tunasoma kila siku, lakini Mungu anapafukua kwa upya kulingana na mahali tulipofika. Jambo la tatu ambalo nataka likupe raha nafsini ni hapa hapa unasoma kila siku, Wakorintho wa kwanza 15:24. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa enzi au ufalme umerudishwa kwa nani? Rudishwa kwa Mungu Baba aliyekuja toka wapi? Juu mbinguni. Halafu na kitu gani tena? Tawala. Na kitu gani tena? Mamlaka. Halafu na nini? Hii inaandika kwa nguvu. Sasa hapa unisikilize kwa upendo tu, kwa upendo kabisa, maana ufunuo bila kusikiliza kwa upendo unaweza ukachanganyikiwa wakati hutaki kuchanganyikiwa. Tunapata wapi nguvu hapa? Nguvu, jambo la kwanza tunaipata kwenye mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Haya, jambo la pili, nguvu tunaipata kwenye ufunuo. Siku ufunuo anakuja, tulisema ni nani huyu? Bosi. Ndio tulisema hivi? Bosi wa maandiko. Haya. Sasa basi, kulikuwa kuna mambo ambayo tunayafanya yanayoonyesha kwamba hatukuwa na nini? Na mwanzo, bali tulikuwa na nini? Na msingi. Sijui unanipata? Ni hivi, ngoja nikwambie. Kabla ya Mungu Baba, ngoja niwaonyeshe hapa. Neno linasema hapa, kabla ya Mungu kuanza kumuumba nani? Kerubi. Hapo palikuwa na msingi au palikuwa na mwanzo? Palikuwa na mwanzo, sio msingi. Kwa sababu mwanzo usio na uharibifu ni nani? Mungu mwenyewe. Si naeleweka jamani? Unajua kuna vitu vingine labda tunaenda haraka haraka huwa hampati maana hasa. Wakati Mungu yuko mwenyewe hapakuwa na msingi, bali yeye ni nani? Ni mwanzo usio na uharibifu. Na ndipo mahali tumekaa sasa hivi zaidi ya miaka mingapi? Miwili. Ndio maana tumefika hapa. Sasa nakumbuka tulianza mwaka wa 4 wa kanisa, mwezi wa 8 ndio tulihamia kabla ya wazo la Mungu kumuumba nani? Kerubi. Ndio tulianza. Ilikuwa mwezi wa 8 nakumbuka. Mwaka wa ngapi? Wa 4. Sasa hivi tuko wangapi? Wa 7. Tumekwenda ndio mpaka sasa tumefika mahali ambapo wanyama hawa sasa wanatandika. Sasa lakini bado tulikuwa tunatamka neno gani? Msingi, ambalo lilianza baada ya mbingu na nchi kuumbwa. Ndio hilo neno lilianza kutamkwa. Kwa hiyo hata siku 7 za Mungu tunasoma katika Mwanzo 1:3 zilianza wakati tayari mstari wa pili kuna nani? Kuna msingi wa giza ukiwa na nini? Na utupu. Hata Adam aliumbwa akikuta tayari kuna msingi wa nini? Wa giza.
Kwa hiyo Nuhu kulewa sio ajabu, kwa sababu alikuta tayari kuna msingi wa nini? Wa sheria ya dhambi. Haya, Ibrahimu kukosea sio ajabu, kwa sababu alikuta tayari kuna msingi wa nini? Wa sheria ya dhambi. Musa kudondoka sio ajabu, kwa sababu alikuta tayari kuna msingi wa nini? Wa kuanguka. Hali kadhalika waliofuata. Ila sisi tumepata neema, hatuko juu ya msingi, bali tuko juu ya nini? Mwanzo usio na uharibifu. Jambo hilo linasababisha tuwe na nini? Na nguvu za nani? Za Mungu mwenyewe. Sijui naeleweka hapo? Haya, hivi wakati Mungu ni mwenyewe, kulikuwa kuna sala ya toba? Sasa mnanishtumu nini? Na nyinyi mlisema tuishi huko. Haya, wakati Mungu ni mwenyewe, kulikuwa kuna ubatizo? Mnanishtumu nini sasa? Na tumeshaishi hapo kwa zaidi ya miaka mingapi? Miwili. Tumeishi hapo sasa hivi zaidi ya miaka mingapi? Miwili. Halafu kuna kitu tu hamjui, aliyeacha amechora hii ni Elia, ila hamjui. Na naweza nikakuletea shahidi waliyechora naye. Yuko hapo waliyechora naye. Na nashukuru Mungu watoto hawasemi uongo. Maana hakuchora na mkubwa, labda angekuwa mkubwa mngesema amegiribiwa. Alikuwa tena wakati wote miaka 18 alikuwa hajafikisha. Sasa nashangaa wale wanaosema huyo ana nembo yake bwana. Hii iliacha imechorwa na Elia. Na ukikataa utakufa. Kwa sababu ninachosema ni kweli tu. Mimi sijui mnabishaga nini. Kwa hiyo mimi leo nataka mshukuru kwa sababu sasa ni kweli tunazo nini? Nguvu. Kwa sababu tunaishi pale pale ambapo ni kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Na sasa analeta vitu ambavyo havijawahi kuandikwa, bali vimefanyaje? Vimefunuliwa. Sasa wanasema, jana kuna mmoja alileta message, alafu naomba muombe watoto wangu wanapokea message ngumu kweli, ila Mungu awatie nguvu. Sasa jamani, huyo baba yenu tumeenda kuzimu kuulizia, hayupo. Hivyo vitu anavipata wapi? Hebu muulizeni. Sasa jana niwaambia jamani, message nyingine msiwe mnanionyesha, maana sasa ni takataka. Niwaambia message nyingine msiwe mnanionyesha. Kwani kuzimu ndio kuna elimu ya Mungu? Ndio kuna elimu ya Mungu? Kwani Mungu siku hizi haongei? Kwa hiyo nataka uamini una nini? Kwa sababu gani? Una nguvu na nini? Na ufunuo kabisa. Nataka niwahakikishie, kama sio Mungu haya utayapata wapi jamani? Hakuna chuo kinafundisha haya, kwa sababu kitabu ni hicho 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 hicho, na wao wanacho hicho hicho. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu, tumepata raha nafsi badala ya kujisikia vibaya. Nataka tena mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu sasa una nini? Na sasa hivi tumepata damu ngapi? Usiandike ile ya kizungu, andika moja ya Mungu. Kwa hiyo hii sasa ndio imesababisha tupate nguvu. Kwa hiyo mimi naomba tu muipokee hiyo damu ya nani? Ya Mungu Baba. Haya, siku nafundisha naongea polepole sasa hivi ili muelewe. Maana nikienda haraka haraka naona kama mnasema hamjaelewa.
Siku nafundisha nyota ya utajiri, nilisema utawala maana yake nini? Nilisema utawala unakuja ukishapata kitu zaidi ya vingapi? Ya kimoja. Unahitaji nini? Utawala. Kwa sababu utawala maana yake usimamizi. Kwa hiyo unatakiwa upate usimamizi kwa kuwa vitu ni zaidi ya kimoja.